Mmoja hatumtaji jina, ni mchungaji sasa hivi yule baba, lakini mpaka sasa hivi mke wake mlevi, na anaenda baa kumchukua na ametoka ibada mpaka sasa hivi yule naye hajaokoka. Upendo wangu mimi ndio utakaomfanya aone aibu siku moja, aseme namtaka Yesu. Kila mtu anyoshe mkono juu kwa ajili ya familia zetu. Nyosha mkono juu.
Sema kuna wanaochelewesha majibu yasitokee. Kuanzia sasa tunafuta, tunabomoa kila mapooza yasije kwetu.
Asionekane kwako Mungu. Maanake Mungu anajua sio mchawi. Lakini kuna mtu atakaye kupeleka wewe lakini hujaenda wewe. Mama yako atakutaja kwa mganga, baba yako atakutaja kwa mganga, lakini hujaenda wewe. Kila mtu aseme nafuta jina langu kwa mganga yoyote.
Yoyote.
Anza kusoma kwenye ile kitabu kile cha Malaki. Anza kusoma pale, alafu nataka niombe kitu fulani.
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana na yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule
Rudia tena.
naye ataketi kama,
Nao watamtolea Bwana.
nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi
Piga Yesu makofi kabisa. Endelea kusoma. Na juu ya wazinzi, na juu ya waapao kwa uongo, na juu yao wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima, na kumpoteza mgeni asipate haki.
na juu.
Wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Nyosha tena mkono wako juu.
Hapa nitafundisha kidogo. Nyosha mkono wako juu. Kuna mtu anaweka hivi. Fanya hivi. Sema naja mbele zako Yesu. Mimi ni mwenye dhambi. Sistahili kujazwa. Kwa msaada wako leo, naomba nielewe. Anasema hivi, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Maana Mungu anasema nilikutoa Misri ukitokea na mkate wa uchungu, na ule mkate wa uchungu ninaujua, sina kigeugeu. Ukienda kazini hakuna atakayepiga mshahara wako. Ukienda shambani hakuna ngedere atakayevunja mahindi yako. Ukifuga kama hawa hakuna kideri kitagusa. Mimi sina kigeugeu. Anachokitafuta Mungu. Kwa nini nikatafute niishi maisha ya uchovu? Kila mwenye ofisi sema Bwana Yesu. Nakataa. Rudia tena. Sitafungua ofisi nikakosa hela. Sema hivyo Mama Vanessa. Sitafungua ofisi nikakosa hela. Sema hivyo Jackie.
Sitafungua ofisi nikakosa pesa kwa jina la Yesu.
Amina. Sema
Sitafungua ofisi.
Fungua ofisi nikakosa hela.
Sema sitafungua chapati
Sitafungua chapati nikakosa hela.
nikakosa hela. Alafu unaenda ofisini, unafungua ofisi, unafungua mlango kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna hata aliyekuuliza za saa hizi. Au naongea uongo mamangu? Na unatoa zaka, na unatoa sadaka, na unatoa michango yako yote, lakini umefungua ofisi kuanzia asubuhi, hata kuku kama yule aliyekuja kunya hapo mlangoni hamna. Namweka mtu mbele yako atakayesimama badala. Amen. Utakapoona mpinzani wa kazi yako ameletwa hapo pembeni yako, piga ukunga mbele za nani? Maana ameletwa kae mbele. Sema hata kama mtu mbele yangu, hata kama mtu mbele yangu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Usipige makofi, nataka unielewe. Maneno haya sio mchungaji anasema, ni maneno ya Nabii Malaki kwamba kuna vitu vilitendeka, ndio maana nyie sio kipaumbele tena. Nakataa mtu yoyote aliyeko kwa Yesu aende nyumbani na kiraka, atembee na maisha magumu. Nakataa kulala njaa. Mwambie jirani yako sio kila mtu. Nazungumza habari za wanaotoa zaka alafu wanalala njaa. Ugomvi wa Malaki ni watu waliomlilia Mungu, na Mungu anasema kuna mpaka walioharibu mishahara ya watu wengine pale. Hagai anasema wakipokea mshahara wanatia katika mifuko iliyotoboka toboka. Mimi nasema Hagai akasema potelea mbali, utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Kama unatoa zaka kwa uaminifu, unatoa dhabihu kwa uaminifu, hautalala njaa. Na mapato yako yote yanajulikana na mshahara wake, yanajulikana na jasho lako. Sema jasho langu njoo. Jasho langu njoo. Piga kelele. Jasho langu njoo. Sema halitaliwa na mwingine. Halitaliwa na mwingine. Anasema leteni hizo zaka kamili, usipunguze hata 10, usipunguze hata debe moja la mahindi, lete likiwa gunia hivyo hivyo, na kuambia nyumba yako haitapungua chakula. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Malaki anaumia. Kila mtu aseme mchungaji Minja anaumia. Hebu mwambie jirani yako ukija bila sadaka. Sema mchungaji anaumia. Mchungaji anafanya. Huna sadaka. Mchungaji anaumia. Mchango wote ukitangazwa kanisani huna. Mchungaji? Tunaenda Ngorongoro, leta nauli 100,000. Huna. Mchungaji? Usege nani? Tunaenda Ngorongoro wiki ijayo. Umeshatoa nauli? Hana. Msaidieni kumwambia jirani yako, mwambie mchungaji anaumia. Mwambie kila mahali haupo.
Kila mahali haupo.
Mwambie anaumia. Anaumia. Ukilala njaa, anaumia. Mariziki na maana nakuombea, nakukeshea, nafunga kwa ajili yako. Kumbe sasa mnabarikiwa. Wezi hawaleti, hawamwambii Bwana ulichotubariki tumekuja nacho. Mama Ima, mchungaji nakwambia ukweli, ni debe moja tu ya matoni ndoo moja, kumbe ngapi? Tatu. Mchungaji akiona umefilisika anaumia. Nenda kamwangalie mtu mmoja anaitwa Anania na nani? Na Safira. Mke wake alisababisha Anania aone mauti kabla ya wakati Usipeleke hilo fungu la kumi lote pale. Peleka kidogo, na hii nyingine peleka huku, na hii nyingine. Kumbe ile fedha ina madhabahu yenye moyo. Nyosheni mkononi nyewe wamama, wamama tu, wamama tu, wamama tu. Nyosheni. Sema tunakataa roho ya uchoyo. Ongea kwa sauti. Sema mimi ni mchoyo. Mimi ni mchoyo. Mpaka kwa Bwana. Mpaka kwa Bwana. Sio wamama wote, kuna mtu mmoja anasema nafuta hilo neno sipo. Futa sijakataa. Lakini Safira alikufa. Na aliulizwa kani? Aliulizwaje mama nani? Mama Bless. Ni hii tu. Sasa ni hii. Mke wako, mume wako ndio anaenda kuzikwa. Na utafuta ni hii tu. Ni hii. Kinachotukuta leo, tuna wakati mgumu. Bora Safira alikufa, wewe ufe. Cha moto. Ukiangalia ile fedha unagombana na mume wako kwa ajili yangu, mtumishi, naomba unisamehe, naongea. Kuna watu wamesababisha mabwana zao wasio waaminifu. Wapigeni wanaume makofi. Nipigeni na mimi makofi. Anania amekufa kwa sababu ya mke wake. Usimpe, unampa nini? Unaenda kula, unatawanya. Hiyo toa 10,000, 20,000, toa 4,000. Lakini yule mwanaume anatoa laki, anatoa 80. Umetoka wapi kwenda kuwa roho? Sasa hata ile 10 hatoi, hata ile 20 hatoi. Kilichofuata sasa mpaka na wewe hauli tena. Mchungaji kazana baba. Kule naona shetani ameinuka. Ameinuka, umemnyanyua kama ulivyomnyanyua kule vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nauliza swali. Tunateseka chakula tuteseka? Tunateseka fedha tuteseka? Naamuru mbingu leo nisikie. Na Mungu anisikie. Naomba akuamini tena. Amen. Hebu sema Bwana naomba uniamini tena. Bwana naomba uniamini tena. Sasa siongee. Bwana naomba uniamini tena. Sema sisteni atakuwa hapa. Sisteni atakuwa hapa. Niamini tena. Niamini tena. Soma, soma, anza kusoma. Anza kusoma.
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu.
Soma. Mstari wa chini.
Tokea siku za baba zenu mmegeukia upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Mwangalie jirani yako. Mwambie hali ulionayo ya haya maisha. Walianza wazazi wako. Yaani ile eneo la kumwabudu Mungu hujaanza wewe. Walikuwepo wazazi kumpa Bwana sadaka. Tulianza sisi au tulikuta wakitoa? Kwenda kanisani uliza na sadaka. Sisi walokole ndio tumeanza au tulianza kwa mataifa? Tukaokoka tukazikuta hata kwa walokole zipo. Tulipokuwa kwa walokole tulitakiwa tuwe wazuri zaidi, lakini tumeharibika. Bwana akasema sio nyewe mmeanza kulibia wenyewe wajinga. Babu yako ndiye alianza. Mstari ngapi soma? Soma.
Tokea siku za baba zenu, nyie kanisa nyie, sio nyie mmeanza kutoa sadaka, walianza zamani, enzi za baba zenu.
Mwambie nyie kanisa nyie. Sio nyewe mmeanza kutoa sadaka. Walianza zamani. Na kipindi kile kile walichoanza kutoa sadaka, ng'ombe zetu hawakuleta, mbuzi zetu hawakuleta, mishahara yetu haikuletwa, mapato yetu haikuletwa. Tukifika kubariki mchungaji, kumbariki kanisa, watu wanasema unampa mija ya nini? Mija ataniombea, lakini ninaye baba yangu nitakayempa sadaka. Sema sawa. Mko hapa kanisani, sadaka zako mbele za Bwana, madhabahu ya Chemchemi haisomi.
Wanasoma watu. Unasikia vizuri hadi uko nyuma? Yaani sadaka zako hapa zikitafutwa hazipo. Unanikazia macho ndio nakwambia sasa. Yaani hata kama zipo ni masalio ndio yapo. Lakini zile sadaka za krimu ana mtumishi wake ndio hichi hapa kiko hapa. Huu ndio ugomvi wa kanisa la Malaki. Usisome mama, nisikie nikufundishe. Anasema hivi, anasema tokea siku za baba zenu mkigeuka upande. Yaani nikikufundisha unafanya hivi, yaani unakupigia kelele, nikikuelekeza unageuza shingo, yaani unaona kama vile na puyanga tu, hata simuelewi. Soma amesemaje mama? Soma amesemaje? Sema mchungaji, ukifundisha wanageuka upande.
Mchungaji, ukifundisha wanageuka upande.
Sema tunageuka upande.
Tunageuka upande.
Alikuwa amekaa hivi. Fundisha. Fanya nini mchungaji? Hubiri. Tokea hizo baba zenu.
Tokea enzi za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Endelea.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi.
Sema hasa wewe.
Hasa wewe. Nirudieni mimi, hasa wewe,
Soma.
asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mnasema,
Tumekuibiaje baba?
tumekuibiaje Baba?
Wakati mimi juzi, wakati wa harusi nimeshangia harusi zote. Unapoona hilo bati hapa juu mimi ndo ninunua rito. Kwanza wiki iliyopita hapa kanisani sabuni ya kudeki ni mimi. Kumbe hiyo sabuni ni shilingi ngapi? 5,000. Lakini atakiwa lete zaka 80,000. Akatupiga na changa la nini? La macho. Mimi ni mtoaji, ameleta nini? Sabuni. Ameleta ile maji. Ameleta vile vibakuli vya sadaka. Ameleta ile maua pale ni mimi aisha. Kumbe ni hela yetu. Hebu tutasema yale maua pale ni hela yetu. Akapigana na Bwana. Anamwambia Malaki, niambie tumekuibiaje? Toka
Toka siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, haukuyashika hata kidogo.
kivipi? Mbona mimi nakuja kanisani ninaabudu pale?
Nirudie mimi, nami nitakurudia wewe, asema Bwana wa majeshi. Lakini wewe unasema, nikurudie kwa namna gani? Je, mimi mwanadamu naweza kumwibia Mungu?
Unajifanya mchungaji unajua neno. Unajua mchungaji wewe, mimi najua neno. Kwanza mchungaji, hebu funika kwanza. Akaweka vidole hapo. Akafunika. Akamwambia, jana nimeota ndoto. Na ile ndoto baba niliona ninarukaruka na mabawa hivi. Na haya mabawa nikatua kwenye mti mrefu. Na ule mti baba una maana gani? Anapoteza ile somo lisiendelee. Nyosheni mkono juu. Msema Bwana tunaomba tukuelewe. Nakataa umaskini. Nakataa roho za wizi. Sema kwa sauti ndio. Sema nakataa roho wizi. Bwana kwa mwingine kwa sauti. Sema kuanzia leo naanza kulinda. Sema nakataa roho wizi. Sema kwa ujasiri. Sema kwa ujasiri.
Nakataa roho ya wizi kuanzia leo.
Sema kuanzia leo mimi sio kora.
Mimi sio kora.
Sema pale katikati. Usome hilo neno. Sema pale katikati. Hapo. Sema wewe unasoma, sema kuanzia leo tunakataa njaa, umaskini, ufukara.
Kuanzia leo tunakataa njaa, umaskini, ufukara.
Acheni ujanja ujanja.
Acheni ujanja ujanja.
Anasema tumekuibia kwa namna gani? Wakati huyu mtu ana jawabu. Huyu mtu anataka kukupa jawabu. Acha Jirani yako mwambie tunadaiwa. Mwambie. Mwambie acha ujanja ujanja. Wakati unatoa ujumbe unajifanya unaongea. Mimi unaponiona mimi na ndoto, na ndoto. Huna adabu na hiyo ndoto utakula kwa. Kwa sababu Mungu anasema umeniibia, umeninyang'anya enzi za wazee wenu mpaka na wewe tena ndiye kuamini mpaka na wewe. Hata na wewe ulikuwa una nyuma wala mbele. Huna zaka, huna fungu la 10. Hata wewe ulikuwa unalala kanisani. Mama, hata na wewe ambaye Mungu anakuamini toka enzi za baba yako na wewe. Alafu namwambia mchungaji, nibebe, nahitaji, nibebe. Sikilizeni, mnadaiwa na Mungu sio mchungaji. Mnadaiwa. Soma tokea enzi za baba zenu.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Sauti.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Hebu kaa kidogo, kaa pale katikati. Anaangalia. Sema mchungaji. Sema tena. Kurudi kwako kivipi? Sema nimetoa mchango. Nimetoa kila kitu. Sadaka natoa, mali natoa, nasaidia yatima, wajane. Nirudije? Sasa sikia mtumishi wangu. Sikia katika jina la Yesu. Inawezekana unisikii au unielewe au hutaki kunielewa. Siku inakuja ambapo maombi yangu hayatafanya kazi ya aina hazina yako ilipo apandacho mtu. Siku inakuja ambapo inamtaka baba yako wa kiroho akutamkie tu. Baba hatatamka hewa. Baba anatamka kutokana na malimo ulioyalima. Mchungaji wako atakuombea na utasikia raha. Hata ukifa nitahubirije vizuri? Nitaombaje pale? Mimi nitatoka na sifa, lakini anatoa hesabu ni wewe. Malaki anachokizungumza, tumemwimbia Bwana, acha mabishi. Shuka, kaa chini, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Kuna kitu Mungu anataka kufanya, lakini nyie mnashindana naye. Hasa waliobarikiwa, hasa matajiri nisikie, hasa wanaotafuta nisikie. Tunapopata tupande nyingi ili tuvune nyingi. Yaani hiyo unataka mafundisho hayo, hiyo huyataki, mlango ni huo. Sio mimi na wadai. Mungu anasema na wadai. Na hakuna sasa hivi, nenda kachunguzeni muone. Matajiri ni wachache wanaoendesha magari kule barabarani. Ukichunguza ni wale wanaotumika kwa mashetani yao ya kutosha, ndio wanaopata kwa mashetani yao. Na kuna wanaotumika kwa Mungu kwa uaminifu, wanapata kwa Mungu wao. Ila sisi tunaotafutiwa kwa kujaribiwa, sema ni wezi kabisa. Na leo tunaenda na toba mbele za Bwana. Tunataka Mungu atusamehe. Hata kile tunachokula hakina baraka, maana tunatumia nguvu zetu na jasho zetu, ndio maana tunateseka. Nira ni laini, mzigo ni mwepesi, lakini tumekuwa maskini omba omba. Sema na kataro ya omba omba. Ongea kwa ujasiri. Sema tena. Unaweka vocha. Hiyo vocha unaoweka weki kwa ajili ya kutafuta utukufu. Unawaza leo nianze na nani leo? Mama Nangiji halo. Mama Vero halo. Yesu, usinisahau kwenye ufalme. Mpaka kifurushi kinaisha. Ni roho ya kuomba omba. Leo naongea mbele yako kama baba yako. Nakata rufaa mbele za Bwana. Wangapi wananiambia mchungaji kata rufaa? Wangapi wananisupport? Sema Bwana Yesu, nakata rufaa leo. Sitaitwa maskini tena. Yaani hata ukitaka nihubiri ubarikiwe, Geuza shingo. Yamebeba hatima yetu yote. Malizia mstari miwili niombe.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Basi tosha. Kila mtu aseme tosha. Mnaniibia nini? Zaka na dhabihu. Kitendo cha kuchukua, nyie mmekuwa na laana. Uwe mwaminifu hata kufa. Nitakaposema tunaomba, usinitolee macho tu. Waza kichwani kwako. Ni kweli unaiba hizo dhabihu? Ni kweli unaiba hizo zaka? Ni kweli Mungu hana hesabu ya zaka yako hata moja? Tumekuibia kwa namna gani? Mwambie nako shuka. Sema shuka. Shuka. Mwambie huyo. Mwambie hata kusema mchungaji. Mwambie shuka. Mwambie shuka. Acha kubishana. Hata kama unajua kubishana, shuka. Hata kama Biblia unalala nayo hapo kichwani, shuka. Wewe ni mwizi. Basi kama unabisha sio mwizi, hiyo laana tunaipeleka. Kuna kitu nakishika kinafya. Kuna neema yote na hata kama unaishi uko sawa, ajizania amesimama, angalia tufanye. Shuka. Acha kubishana na mchungaji, shuka. Kwani shike fimbo. Sema Bwana usituchape. Omba msamaha. Sema tunaomba msamaha. Unabishana na Mungu. Mungu anasema umeiba dhabihu. Nimekuibia kwa namna gani? Umeiba sadaka. Nimeiba namna gani? Mungu akamwambia umeniibia dhabihu na zaka. Shuka, acha kubishana na mbingu. Shuka. Kila mtu amkemee mwenzake, shuka. Mkemee wako. Shuka. Mkemee mchungaji. Shuka. Mwambie na wewe. Mbona sauti zinashuka? Shuka. Mwambie jirani yako. Shuka. Mwambie injili unayojua. Bado. Shuka. Shuka. Wala usinipe chochote. Uwe mwaminifu kwa Mungu wako. Unamtesa mchungaji. Kuna watu wengine wanatakiwa barikiwe, wewe juu, lakini bado wanabisha. Msema tu, nitoe laki yote peke, nitoe 50 yote, nitoe 20 kabisa bila change. Hapana, shangazi hapo dukani, naomba soda ili nipate change. Nipe maji ya Kilimanjaro, niende nayo kanisani. Sio kila anayenunua maji ya Kilimanjaro ana kiu. Wengine ananunua ili wapate che. Mungu akusaidie. Mungu achilie toba leo. Mifuko yetu irudi tena. Fedha yetu irudi tena. Kila mtu aseme Bwana nakuja tena. Bwana nakuja tena. Ongea kwa ujasiri. Bwana nakuja tena. Sema neno moja tu, Yesu. Nami nitapona. Nami nitapona. Hebu nitazame, niangalie. Niangalie. Kuna mazingira fulani mtu anaweza akakwambia wewe unajua, lakini hujui kitu cha aina yoyote. Huyo mtu ni mbaya. Akatokea mtu akakwambia usimjibu baba yako hivyo tena, yule mtu anapokuwa na mikosi. Neno la Mungu linasema sisi wezi, na kama hujui, hebu waambie wamejibiwa wapi? Wanaouliza tumeiba kwa namna gani? Soma haraka.
Ninyi mmeni
Ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mwambie shuka wewe. Shuka wewe. Endelea kusoma.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ndiyo.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, kwa maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Basi leteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Tosha. Nyosha mkono wako. Tena tusimame hapo, tusimame. Simama kabisa.
Tena simama kwa unyenyekevu. Nyuka juu mbele za Bwana. Nyuka. Wakati unanyuka mbele za Bwana, nyosha mkono wako juu. Nyosha kabisa mkono wako juu. Kila mtu aseme Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ongea vizuri. Bwana Yesu. Sistahili. Sistahili. Hata kuitwa kwa jina lako. Hata kuitwa kwa jina lako. Nimekosa mbele ya mbingu. Nimekosa mbele ya mbingu. Nimekosa mbele ya wazazi wangu. Nimekosa mbele ya wazazi wangu. Nimekosa madhabahuni. Nimekosa madhabahuni. Si kana kwamba unibariki.